Umeshawahi kuwa na shida ya gesi nyingi sana tumboni? Mara nyingi inaweza kawatokea mtu yoyote yule, hata mimi mara nyingi huwa inanitokea. Kwa hiyo leo nitaenda kukuonyesha mazoezi tofauti tofauti ambayo unaweza ukayafanya wakati pale unapohisi tumbo lako limejaa gesi sana, labda kutokana na chakula, asidi kuwa tumboni au kutokana na sababu nyingine tofauti tofauti. Kuna video ambayo nilionyesha ya jinsi ya kufanya massage, unaweza ukaangalia hapo juu ukacheki jinsi ya kufanya massage moja kwa moja. Lakini leo nitaenda kuonyesha mazoezi mengine tofauti na kufanya massage kwenye tumbo lako ambayo unaweza ukayafanya yakakusaidia sana katika kuondoa asidi na hata kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Karibu tizitu.com, naitwa Nesia. Kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, na kama hujawahi kusubscribe basi subscribe sasa hivi. Zoezi la kwanza ambalo tunaenda kuanza nalo ni hili, ambako nikiwa nimekaa namna hii, unakaa hivi, alafu mkono wako mmoja unauleta unaishika hapa namna hii, alafu vidole unashika hivi. Uhakikishe mgongo wako umenyooka. Kwa utakaa hivi labda kwa sekunde 30, alafu unabadilisha, unaweka tena mkono wa huku, unashika hapa kwa vidole vyako vitatu, unashika namna hii, alafu unasikilizia pumzi yako. Zoezi hili kwa kukaa hivi itakusaidia sana katika kuweka sawa tumbo lako na hata vile vile kuondoa asidi katika mwili wako. Zoezi lingine ambalo unaweza ukafanya, mazoezi haya ni rahisi sana, ambao unaweza ukafanya ni unalala chini namna hii, tunalala chini namna hii, alafu unainua kiuno chako kwa utashika hivi. Kwa hiyo unakaa hivi, na unapokaa hivi hakikisha haupindishi shingo yako kushoto wala kulia, angalia juu, yani angalia vidole vyako, alafu unakaa namna hii, alafu unarudi namna hii. Kama zoezi hili bado hujaanza, hujalijua, sio lazima ulifanye, lakini kwa wewe ambao tayari una uwezo wa kufanya zoezi hizi, bali unaweza ukafanya popote pale utakapohisi una gesi katika tumbo lako. Pamoja na kusaidia tu gesi, lakini inasaidia mgongo, kiuno na mwili mzima na hata mzunguko wa damu katika mwili wako. Zoezi lingine linalokuja ni hili linaloitwa child pose, kama watoto wanavyolala. Kwa hiyo hii tunashika miguu yetu hivi. Kwa hiyo ni rahisi hata kwa mtu ambaye bado haujajifunza, ni rahisi sana kufanya hivi. Kwa hiyo unapohisi tumbo lako limejaa gesi, unaweza ukajilaza hivi hata unapokuwa tu kitandani, ukajilaza hivi, ukashikilia miguu yako unakumbatia namna hii. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha mazoezi haya pamoja na ile zoezi la kufanya massage, ukafanya massage lakini vile vile ukaunganisha hivi. Zoezi lingine ni hili ambayo ni child pose, lakini hii kama unajua watoto wanapendaga kukaa hivi. Ya, unakunja hivi, shikilia kama vitoto vidogo vile, shikilia hivi, itakusaidia sana sana, sio tu kwenye tumbo, hata nyonga, mgongo, kiuno. Kwa hiyo itasaidia sana kama una shida ya gesi kwenye tumbo lako. Zoezi lingine ambalo unaweza ukalifanya, utakaa hivi na kisha utashika hivi. Inaweza ikawa rahisi kwako, au unaweza ukainuka kidogo hivi kadri utakavyokuwa umeweza, au ukakaa tu namna hiyo. Zoezi lingine ni kukaa hivi kama ilivyo tu, basi utakaa namna hii, itakusaidia sana kuondoa gesi kwenye tumbo lako. Lakini pia zoezi ambalo unaweza ukafanya lingine ni hili, nikiwa nimekaa hivi hivi nainama, alafu unakaa hivi, nayo pia litakusaidia sana kuondoa gesi katika tumbo lako. Ya, tukitoka hii tunaweza kwenda hii, unatanua miguu hivi alafu unalala namna hii kwa sekunde zako kadhaa. Kichwa ukiinamisha chini, utakaa sekunde 5, sekunde 30, dakika moja, yani kadi unavyoweza. Ingine ni kwamba utakuja ile ambayo ni inaitwa frog. Ka style hii, utanua miguu yako kadri uwezavyo, alafu unakaa namna hii. Kwa unaweza kwenda kwa kwenda mbele na kurudi nyuma hivi, lakini tanua miguu iwe pana kadri utakavyokuwa umeweza. Lingine baada ya hilo ni kwamba tunalala chini, unalala chini alafu mguu wako mmoja tunaushusha, alafu mmoja tunaukumbatia hivi. Kwa hiyo tutaukumbatia, kwa hiyo huu tutaukumbatia namna hii. Utakumbatia hivi labda sekunde 30 au dakika moja, alafu tunabadilisha, tunaweka mguu mwingine sekunde 30 au dakika moja kuendana na wewe utakavyokuwa umepangilia mazoezi yako. Kwa hiyo kama haya mazoezi ambayo nakuonyesha haya ni marahisi, unaweza ukayafanya hata kitandani ile kabla haujalala. Lingine ni kwamba tutalala hivi hivi, alafu tunapindisha namna hii. Haya mazoezi unaweza ukayatumia hata ile wakati utakapokuwa umeingia kitandani kulala, alafu usingizi hauji. Kwa unaweza ukakaa namna hii na ikakusaidia hata kupata usingizi na kuondoa asidi tumboni. Kwa unaweza ukaweka hivyo au ukamodify kwa kuweka miguu yako hivi. Unaweza ukageukia upande mwingine wa huku wa pili, unakaa hivi hivi, unafanya hata kitandani, alafu unaweza ukamodify kwa kugeuka namna hii. Haya ni mazoezi mazuri sana ambayo yatakusaidia kuondoa shida ya gesi katika tumbo lako. Na zoezi lingine ambalo tunaweza kufanya ni hili. Na zoezi lingine ambalo tunaweza kufanya ni hili. Utakunja hivi, utakunja hivi, alafu unakaa hivi. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo unaweza ukafanya sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukakaa. Unakaa namna hii. Ukishafanya kwa mguu huu, unageuzia tena mguu mwingine huu. Unakaa namna hii. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuniangalia mwanzo hadi mwisho. Haya ni mazoezi machache ambayo nimekuonyesha, unaweza ukayafanya. Utachagua lile ambayo yatakuwa marahisi kwako, labda matatu, manne, matano, ukayafanya wakati pale utakapokuwa umehisi kwamba tumbo lako limejaa sana gesi. Utafanya pale utakapokuwa umehisi kwamba tumbo lako limejaa sana gesi. Lakini unaweza ukaangalia ile video yangu jinsi ya kufanya massage kwenye tumbo, iko hapo juu, ukaweza kufanya massage, ukaunganisha mazoezi haya pamoja na massage, basi atakusaidia sana katika gesi. Kama unavyojua usagaji wa chakula, hata kama ukiwa unafanya mazoezi ya kupunguza uzito, unajua kwamba tumbo ndio kila kitu, ndio kinachosaga. Ina maana vitu vikiwa vibaya, hata ufanye mazoezi, hata ufanye diet, bado utapata matokeo mabaya. Yaani tumbo ndo kama mashine ya kuweka mwili wote. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaangalia tumbo letu, na hasa pale itakapokuwa na matatizo kama gesi au chochote kile, tukaangalia ni vipi tunaweza kusolve haya matatizo. Ni kama nilivyowaambia, nitaendelea kutoa kitabu changu cha Siri Kuu Tatu za Kupungua Unene Haraka. Ni bure kabisa, nitatoa kama zawadi kwa wewe ambaye utasubscribe Na kucomment pale chini, au kama umesha subscribe basi comment, mimi nitakutumia link, ni bure kabisa. Usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Na usisahau kutembelea tovuti yetu tizitu.com ukapate kuona habari nyingine na kujifunza mambo mengi kuhusu mazoezi pamoja na afya. Napenda sana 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 na shukuru sana. Naitwa Nesia. Tutaonana tena video nyingine inayofuata. Muwe na siku.